يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أجرنا من النار سالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. وقال عز وجل: وكان الله على كل شيء رقيبا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maudhui yetu ya leo insha Allah Ta'ala tutazungumzia kuhusu almuraqaba. Almuraqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Almuraqaba, muraqaba ni nini? Muraqaba, kabla hatujaingia katika aya, kwa sababu ndio kichwa ambacho tunakizungumzia siku ya leo. Muraqaba ni neno dogo sana, ni sahali kulitamka, ni jepesi kulitafsiri, lakini maana yake kuifanyia kazi ni mzito sana. Na namna ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim imekuja kwa uzito mkubwa sana. Al-Muraqaba ni neno ambalo limetokamana na jina la Mwenyezi Mungu Ar-Raqib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, bali zaidi ya 99. Katika hadithi imekuja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi majina haya ataingia peponi. Lakini katika hadithi zingine zimekuja Mwenyezi Mungu ana majina zaidi ya 99. Mfano An-Nawwal. An-Nawwal ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu, lakini katika ile 99 halimo. Ar-Raqib maana yake ni nini? Kwamba ni mtu mwenye kufuatilia jambo, kulihifadhi jambo, kuliangalia undani wake, analifahamu nje ndani, usiku mchana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni raqibun alaina, anatufuatilia kila hatua ambazo tunapiga sisi, kila jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu.
Kila neno ambalo tulitamka katika alfadhi zetu ikaja almuraqaba kwa masdar, kufungamana na Mwenyezi Mungu karibu zaidi ya karibu. Unaweza kuwa karibu na mtu lakini usimfahamu vizuri. Almuraqaba ni kuwa karibu na kufahamu mtu vizuri zaidi ya zaidi. Ndio kasema almuraqaba dawamu ilmi al-insani wa tayaqunihi biittila'i al-haqqi subhanahu ala dhahirihi wa batinihi. Muraqaba maana yake ni kudumu mwanadamu kutambua yeye mwanadamu na kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtizama yeye mwanadamu ala dhahirihi wa batinihi, nje yake na ndani yake. Mwanadamu ana hali mbili, kuna hali dhahiriya, hali ya kinje, muonekano wa nje, kisha kuna hali batiniya, hali ya kindani. Sisi kama sisi tunajuana kinje, zaidi ya ndani hatujuani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua pande zote mbili, dhahiria na batiniya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, kaeni mkijua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu, anajua ma fi anfusikum, yale yaliyomo katika nafsi zenu. Fahdharuhu, basi chukueni tahadhari sana. Wa'lamu, na mujue, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ghafurun halimun, ni mwingi wa kusamehe na ni mpole sana. Hii ndio tafsiri ya kipande hiki cha aya. Tukiangalia katika aya hii imekusanya ilmu tatu. Kwanza wa'lamu, pili ya'lamu, kisha tatu wa'lamu. Wa'lamu, tambueni nyinyi wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kusahau, mwanadamu ana tabia ya kughafilika. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu, mwanadamu kama huyu alichukua ahadi na akakubali kwamba yeye ni mwanadamu, yeye ni mtumwa, yeye ni mja, na alomuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mfalme wake. Na anapokuwa anaishi anajisahau kwamba kuna mtu anamfuatilia. Mwanadamu ana mishemishe mingi sana. Sema wa'lamu, jueni. Na hii wa'lamu ni fi'lu amri litanbihi, fili ya kuamrisha sisi kama sisi tutambue. Na katika neno wa'lamu, jueni, mpaka ije wa'lamu, kuna njia zimepita mpaka ikaja wa'lamu. Mfano, kuna hadithi ya Mtume asema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani vizuri, wa 'allamahu, na akaifundisha. Ukija katika mifumo ya kiswafa kwamba taallama, inapokuja taallama, amejifundisha, ni kwamba hajapata elimu ila kwa kufuata daraja zake, hatua baada ya hatua, mpaka akabobea katika lile jambo. Kwa hiyo huwezi kuchukua tahadhari ila baada ya kumjua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ufuate njia zake. Kwanza mpaka ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu, ukubali. Kisha ukubali kwamba mimi ni mtumwa na ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu kuna mambo ambayo ameniamrisha niyafanye. Haya mambo alioniamrisha yuaniandama kuniangalia, je, nayafanya ama siyafanya? Na kuna mambo ambayo amenikataza, je, nayafanya ama nimekaa mbali nayo? Kwa hiyo wa'lamu, kaeni mkijua, msijisahau, anna Allah, kwamba huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu, yuwajua. Wanazuoni wakasema hii ya'lamu hii ni ya kumshtua mwanadamu, kwa sababu mara nyingi mwanadamu anapoachwa huwa anajisahau.
Mfano, unapokuwa kazini huwa kuna supervisor. Yule supervisor ana kazi yake. Unapokuwa katika sehemu ambayo ina bidhaa za thamani kama supermarket ama sehemu kubwa kubwa, nyumba za wakubwa, huwa kuna CCTV. Zile huwa zina kazi yake. Sasa wewe ambaye wafanya kazi sehemu kama ile, utakuwa makini zaidi endapo kuna mtu anakufuatilia. Lau utakuwa na jongo, unaweza kupoteza kazi. Sasa Mwenyezi Mungu ya'lamu, anajua. Kwa nini atuambie kwamba ya'lamu, anajua, na tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua, ili kutushutua. Kama Mwenyezi Mungu yajua, basi na haki zaidi ya kuwa makini. Ma fi anfusikum, yale ambayo yamefichika katika nafsi zenu. Fahdharu, chukueni tahadhari kubwa sana, msijisahau. Ndio kuna mmoja katika wanazuoni akasema katika hii ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, asema nashangaa kwa mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuona vizuri, lakini anamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajali kama Mwenyezi Mungu anamuona, na anatambua vizuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu yake ni kali, lakini hajishughulishi na msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana thamani mbele yake. Na anajua hasa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapokaa mbali na yeye hujenga wahsha katika moyo wako, lakini hatafuti salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhakikishia kwamba ya'lamu, anatambua vizuri zaidi, lakini yeye hashtuki. Tena ma fi anfusikum, yale ambayo mmeyaficha katika nafsi zenu. Fahdharuhu, chukueni tahadhari ya hali ya juu. Ndio Sayyidina Qatada asema katika masala ya hadhar, asema ewe mwanadamu, inna alayka la shuhudan, kaa ukijua kwamba wewe una mashahidi wanakuandama. Tena mashahidi hawa si wa nje, ni wewe mwenyewe kwa mwenyewe, kwa sababu siku ya Kiyama utakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viungo vyetu vitatushuhudia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jicho lako ambalo ulikuwa unalitumia wewe mwenyewe litakwenda kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkono wako ambao ulikuwa unautumia vibaya utakwenda kutolea ushahidi siku ya Kiyama. Kila kiungo ambacho umekitumia namna sivyo kitakwenda kutolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inna alaika la shuhudan, hakika wewe mwanadamu kaa ukijua kwamba una mashahidi tena katika mwili wako. Kwa hiyo fanyaje? Faraqibuhum, wachunge sana hao mashahidi, kwa sababu hakuna mashahidi hatari kama hao. Wewe unaweza kufanya jambo ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni, kwanza umeshafeli. Kwa sababu ukiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanioni, umeingia katika ukafiri, katika ile ya alama. Ukiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yarani, hanioni, umeingia katika ukafiri. Na ukiwa na yakini kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaniona, ina maana umemuasi kwa kusudi. Sasa toka katika itikadi kwamba Mwenyezi Mungu hanioni, kisha toka katika tabia kwamba Mwenyezi Mungu yaniona lakini nafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ikiwa una mashahidi katika mwili wako, faraqibuhum, wachunge sana hao mashahidi. Iko siku watakuja kutolea ushahidi. Na hilo mahali ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Lengo ni katika muraqaba. Wewe mwanadamu kama wewe uwe muraqaba baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika hiyo fahdharuhu akasema kwamba chukua tahadhari, kwa sababu hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tahadhari hii amekuandalia kitu gani. Chunga sana. Na alikwambia Mwenyezi Mungu kwamba fahdharu, chungeni. Wa'lamu, na mjue ya kwamba nyinyi wanadamu, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafurun halim. Ile wa'lamu ya kwanza ni tofauti na hii wa'lamu ya pili. Wa'lamu ya kwanza ni ya kuwatanabahisha wanadamu kwamba zindukeni, yale mnayoyafanya msijue kwamba Mwenyezi Mungu hayaoni, anayaona vizuri.
Kisha baada ya kuambia yaliyomo katika nafsi zenu tahadharini, kwa sababu mwanadamu anaposhtuliwa nafsi lazima ashtuke, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kumshtua mja wake ili akakosea njia. Wala ya pili kaja kumpoza nafsi kwamba pamoja na yote ambayo umeyafanya kwa kusudi au kukosea, Mwenyezi Mungu akayatambua katika makosa yenu mlioyafanya usiku ama mchana, munajua ama hamjui, basi anna Allaha ghafurun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yote mliokosea, ghafurun, ni mwenye kusamehe sana, halimun, tena ni mpole. Katika aya hii, siyaqi hii, Mwenyezi Mungu akusema ghafurur rahim, kwamba ni msamehevu na ni mwenye huruma. Amesema ghafurun halim, mwenye kusamehe na mpole. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho unakifanya katika makosa Mwenyezi Mungu hakupatilizi pale kwa pale, anakupa muda. Wewe fanya, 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 kuna muda wa kutubia. Na siku ukiamua kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoniona, ukarudi nyuma, halimu ni mpole, Mwenyezi Mungu atakupokea. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye kukifuatilia. Kuna bwana mmoja katika wanazuoni akasema katika hii raqiba zimekuja sampuli mbili. Raqiba ya kwanza ni anta, wewe mwanadamu, raqib rabbaka, mtizame Mola wako. Kila ambacho unakifanya muweke Mwenyezi Mungu mbele, kwamba Mwenyezi Mungu yuko hadhir, ananiona. Unapokuwa unazungumza, kabla hujazungumza muweke Mwenyezi Mungu hadhir mbele yako, kwamba huyu hapa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila ambacho unakitamka yeye anakuona na anakusikiza na anakijua. Kwa hiyo kwanza, anta raqib rabbaka, wewe mlinde Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha upande wa pili, Allahu raqibun alaika, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakuangalia. Katika hizi mbili hazifanani. Hii ya kwanza unaweza kughafilika, wakati mwingine unaweza kuzungumza maneno yasioeleweka na ikawa Mwenyezi Mungu hayupo hadhir kabisa, unaona hakuna anayekusikia, lakini Mwenyezi Mungu yupo. Na hii ya pili ni uhakika kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, anakufuatilia kila hatua unaopiga, kila zama unazokuwa na kila pahali unapokwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Ukija katika masala ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ndefu nasema Sayyidina Umar, tulikuwa tumeketi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara ghafla akatokea bwana mmoja amevaa mavazi meupe sana, nywele zake nyeusi sana, tukimwangalia hana athari ya safari. Akaja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaambatanisha magoti yake na magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha huyu alokuja ambaye ni mgeni akawa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi ya maswali. Swali la kwanza akamuuliza, mal imanu, ni nini imani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Yule bwana akasema sadaqta, umesema kweli. Sayyidina Umar akasema tulishangaa, huyu ndo anayeuliza kisha yeye ndio yasadikisha. Kinani kwamba ina maana yofahamu kwa nini yauliza. Swali la pili, mal islamu, akamuuliza Mtume ni nini Uislamu? Mtume akamwambia, an ta'budu Allaha wala tushrika bihi shay'an wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tahujja albayta, mpaka mwisho, kwamba Islamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usimfanyie shirki katika ibada yako, na kusimamisha swala tano, na kufunga mwezi wa Ramadhani, na kwenda hija. Akamwambia sadaqta, umesema kweli. Kisha akamuuliza, wamal ihsanu, na ihsani ni nini? Mtume akamwambia, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Umuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaannaka tarahu, kana kwamba wewe wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Hadithi kama hii, kipengele hichi al-ihsan, Mtume Muhammad akakiweka katika makamu ya tatu. Katika sisi Waislamu tuna makamati, vyeo na daraja. Kuna makamu al-Islam, Maqamul iman, maqamul ihsan. Waislamu ni wengi sana, lakini waumini katika Waislamu ni wachache, na wenye ihsani katika wenye imani ni wachache zaidi. Sasa hakuna anayeweza kufanya muraqaba ila atakayeingia katika makamu ya ihsan, na unapoingia katika ihsan, balaghta almarama, umefika katika daraja ya juu. Kwa hiyo Mtume anasema an ta'budu Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya ibada? Kila amali inayoingia kisheria kwamba hii ni ibada, utakapoifanya antaabudahu, umfanyie Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona katika ile ibada. Fa in, ikiwa basi lam takun tarahu, humuoni katika ibada yako, hayupo hadhiri mbele yako, fa innahu yaraka, hakikisha kwamba yeye basi kwa hakika yukuona. Ya kwanza imekuja kaannaka, kana kwamba wewe wamuona. Kisha ya pili ikaja in ya takhfif, kwamba kweli inawezekana wewe usimuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya pazia ambayo unayo katika moyo wako, lakini kuna watu ambao wanamshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa macho ya moyo. Ndio Sayyidina Umar aulizwa, ushamuona Mola wako? Asema ndiyo, nishamuona Mola wangu. Umemwona vipi? Asema biaini yaqin, kwa jicho la yaqini. Na lao ningefunguliwa pazia nikaambiwa huyu ndiye Mola wako, isingezidi imani baada ya hapo, manake nishamjua Mwenyezi Mungu kwa yaqini yangu. Kwa hiyo ikiwa wewe unayemfanyia ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujawahi kumuona Mwenyezi Mungu katika hadhi yako ya ibada, basi kuna watu wanapofanya ibada wanamuona Mwenyezi Mungu mbele yao. Kuna yule mmoja aliulizwa, mbona unapokuwa katika ibada hasa sala unakuwa na khushu' ya hali ya juu? Akasema, kwa sababu ninapofunga swala huwa naona vitu viwili mbele yangu, naona moto kushoto na naona pepo kulia. Kwa hiyo ninapoona pepo kulia huwa nazidi raghba ya kufanya ibada, napata utamu zaidi wa kufanya ibada. Ninapoona moto kushotoni huwa naingiwa na hofu zaidi, nashindwa nisiwache swala. Kwa hiyo fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni kwa macho ya moyo, fa innahu, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaraka, yukuona vizuri. Kisha wanazuoni wakatugawanyia wakasema lilmuraqaba anwa, katika muraqaba kuna sampuli mbalimbali. Minha, miongoni mwa hizo sampuli, muraqabatul qalbi, ni mwanadamu kufanya muraqaba wa moyo wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakatoa hadithi wakasema, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hii ndio hadithi ambayo imetolea shahada katika ushahidi katika muraqaba wa moyo, kwamba inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hatizami sura zenu, haangalii mali zenu, walakin, lakini Mola anachoangalia, yanzuru ila qulubikum, anaangalia yaliyomo katika nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Katika hii hadithi Sayyidina Umar akatoa msemo akasema, taahad qalbaka, ewe mwanadamu uchunge sana moyo wako, fa inna falqalbu baitu rabbi, huu moyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, wal baitu mandharu rabbi, na hiyo nyumba ndiyo maangalizi ya Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu haangalii nyuso zenu, na an-nadharu bil ain, na unapomwambia mtu angalia kitu hiki, umemaanisha kwamba aangalie. Sasa ikija Mwenyezi Mungu anaangalia yaliyomo katika nyoyo zenu, ina maana amepulika pale alipo, anakuangalia wewe mja mmoja, ni fahari kubwa. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu anachukua muda wake kuangalia moyo wako wewe, basi taahad qalbaka, uandae vizuri moyo wako, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo anaiangalia Mwenyezi Mungu. Na katika mantiki ni kwamba ikiwa mtu anapendezewa kuangalia kitu kizuri, pahali pazuri, jambo zuri, Basi Mwenyezi Mungu ni zaidi moyo wako uwe mzuri zaidi, kwa maana uwe na muraqaba katika moyo wako, kwa Mwenyezi Mungu ananiona. Wa a'malikum, na katika matendo yenu pia muwe katika muraqaba. Kwa hiyo akasema taahad qalbaka, alqalbu baitu rabbi wal baitu mandharu rabbi, kwamba uandae moyo wako kwa sababu huo moyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alqalbu, moyo, baitu rabbi, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wal baitu, na nyumba hiyo ya Mwenyezi Mungu, mandharu rabbi, ndio maangalizi yake anayoangalia. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia sehemu kama hiyo, basi iheshimu sana na uiandae maandalizi ya hali ya juu. Kisha akaendelea kusema, akasema wewe kama wewe unaiandaa nyumba yako kuwa safi, wakija wageni waingie pahali pazuri, wapate hewa nzuri, wakae vizuri, wakiondoka waondoke na sifa nzuri. Wewe kama wewe unafua nguo zako zinatakata, mtu akikuona mashallah nguo zake nadhifu. Wewe kama wewe unapooga unajitakasa, mashallah mtu yule nadhifu. Sasa ikiwa umeweza kujiandaa kusafisha mwili wako, kusafisha nyumba yako, kusafisha nguo zako kwa ajili ya wanadamu miaka yote, kwa nini usiuandae moyo wako kwa ajili ya maangalizi ya Mwenyezi Mungu saatan, hata kama ni saa moja? Kwa nini? Kwa sababu ile saa moja utakaojiandaa ili Mwenyezi Mungu aangalie moyo wako, huenda ukapata rahma ya maisha. Huwezi kuandaa moyo wako maisha yako, basi saatan, lisali moja, ondoa machafu yote yale katika moyo wako, usafishe moyo wako kutokana na hasadi, kutokana na hikdi, kutokana na kila ambalo kwamba linachafua moyo wako, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiangalia moyo wako aone moyo wako ni msafi. Kwa hiyo inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum, katika riwaya wala amwalikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii mali zenu, haangalii miili yenu, lakini anachoangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia moyo. Kwa mandhari ya nje ni kwamba unapomuona mtu usimdharau kwa mandhari yake, kwa sababu mandhari hayana thamani kwa Mwenyezi Mungu, ni muraqaba. Iliyo na thamani ni moyo, na hakuna anayejua yaliyomo katika moyo isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo raqib rabbaka, wewe mulinde Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mchunge Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika moyo wako. Kisha akasema muraqaba ya pili ni muraqabatul lisan, uchunge ulimi wako. Kabla hujazungumza angalia la kuzungumza, kwa sababu kuna raqib na atid. Kila unalozungumza Mwenyezi Mungu kuna waja amewapa kazi hiyo ya kuandika unayozungumza. Pamoja na kwamba hao wanaandika, lakini yeye yuraqibu alaika, anakufuatilia vile vile. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na mke wake Bibi Aisha. Katika mazungumzo, Bibi Aisha akatoa neno kuhusu Bibi Sofia, akamwambia Mtume, innaha la qasira, innaha la qasira, kwamba mke wako Sofia hata kama anayo, lakini ni mfupi sana. Mtume Muhammad alipomsikia Bibi Aisha akimwambia Mtume kuhusu mke wake Sofia kwamba ana kimo kidogo, Mtume alikasirika sema, ya Aisha tu, ewe Aisha, laqad qulti kalimatan, umezungumza neno ambalo lau muzijat bimiyahi albahri la afsadatuhu, lau lingechanganywa changanywa na maji ya bahari mzima, lile neno lingechafua ile bahari. Kwa nini? Kwa sababu qadhfu muhsanatin tahdimu amala mi'ata sanati, kumzulia mtu ambaye amejihifadhi, mtu ambaye ana heshima zake, mtu ambaye amejilinda, unaambiwa kule kumzulia, kumtamkia maneno yasiyofaa inavunja amali zako za miaka 100. Sasa ukiangalia hapa Bibi Aisha alizungumza neno la hakika kwamba Sofia ndivyo alivyo, ni kweli kabisa, na Mtume yafahamu kwamba Bibi Aisha ndivyo alivyo, lakini kumchunga ulimi kwamba hata kama ni kweli, lakini neno alilozungumza ni zito sana, na neno hilo la kumzulia mtu ambaye amejihifadhi, Hana maneno na mtu, ni kijana mwema, basi amali zako za miaka 100 zinavunjika zote. Maana yake ni nini? Ni kwamba mimi na wewe tunavyoishi hatuna uhakika tutafikisha miaka 100. Hatuna. Iweje ibada za miaka 100 zivunjwe? Kwa maana kwamba ile miaka ulioishi ulichokifanya hakina maana. Kwanza, kama uliishi miaka 30, ibada zako zote za miaka 30 zimevunjika. Na ikiwa umekaa miaka 30 hujafanya ibada miaka 30, kwa sababu kuna miaka ya bulugh. Katika ile 30 kuna miaka ambayo kwamba huhesabiwi amali zako. Kwa hiyo ukisema unaanza kufanya ibada pengine miaka 15 kwenda mbele. Kwa hiyo miaka ibada za miaka 15. Tena 15 hizo sio kamili. Ikipigwa hesabu ya kiuhakika kwamba ile ibada uliyofanya ni ibada za miaka 2. Kwa hiyo miaka 13 zimekwenda habaa manthura. Sasa amali za miaka 100 za uhakika ambazo mtu amezifanya zimekubaliwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huziangusha zote. Kwa nini? Kwa sababu ya ulimi peke yake kuzungumzia mtu aliyojiheshimu kwa jambo la ukweli. Bibi Aisha alimwambia Mtume kwamba Sofia ni ana kimo kifupi, na ilikuwa ni kweli, lakini Mtume akamwambia la, ulichosema ni makosa makubwa sana. Na hilo neno ulilosema kasiratu, kwamba ni mfupi sana, basi neno hilo lao litachanganywa na maji ya bahari zote, lile neno lingechafua yale maji kwa uchafu wa lile neno. Sembuse mtu ambaye hana matatizo, mtu ambaye kwamba hana shida na wewe, hana kasoro yoyote, hana kosa lolote, umzulie ubaya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alikuwa akiomba, Allahumma ja'alna nakhshaka hatta ka'annaka naraka, annana naraka, kwamba Mwenyezi Mungu tujalie, ij'alna, tujalie sisi, nakhshaka, tukuogope wewe katika nyoyo zetu, katika ndimi zetu, hatta ka'annana naraka, ifikie hadi kana kwamba sisi tunakuona katika khashia zetu. Miongoni mwa anwa'u almuraqaba ya tatu ni muraqabatul jawarih, kuwa na muraqaba na Mwenyezi Mungu baina yako wewe na yeye katika viungo vyako. Mwanadamu kama mwanadamu ana viungo sampuli mbalimbali, na kila kiungo kinachofanya kazi, ile kazi iliyofanya inaandikiwa, ima ni thawabu au ni madhambi. Macho uliotumia kuangalia ni jarihatun min aljawarih, ni kiungo katika viungo. Kwa hiyo kuwa na muraqaba kwa macho yako, unapomwangalia mtu pia umwangalie kwa heshima, usimwangalie kwa dharau. Masikilizi yako unaposikia, angalia na kusikiliza. Sio kila kitu unasikiliza, kuna kusikia na kusikiliza. Kusikia hakuna neno, kusikiliza ndio kuna matatizo. Kusikia pengine wapita njia, mtu azungumza, kwa sababu masikio hana pazia, ile neno likapita katika masikio ukasikia. Lakini kusikiliza ukakaa kuliko sana mazungumzo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yana faida gani? Yana raha gani? Nani makosa. Kwa hiyo muraqabatul jawarih, kuwa na muraqaba ya viungo vyako. Endapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuzungumza, kile kiungo cha mdomo kitumie, jua kwamba Allahu raqibun alayya, kwamba Mwenyezi Mungu ananiangalia na yeye anifuatilia katika mazungumzo yangu. Usimzulie mtu urongo, usiseme urongo ili watu wakafurahi. Mkono wako ushike kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruhusu katika kushika. Miguu yako unapotembea, angalia sehemu unayokwenda, jiulize kwanza, sehemu hii ninayokwenda ndiyo sehemu aliyoniamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ndipo nenda, ikiwa sipo kanya mguu wako. Ndio yule mmoja katika mashekhe asema, alhamdulillahi alladhi la yarani, alhamdulillahi alladhi la yarani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hanioni. Kuna baadhi ya walimu walikuwa kando yake wakamtoa makosa, sema Sheikh asema astaghfirullah, kwa sababu kusema alhamdulillahi alladhi la yarani umekufuru kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni, ni makosa. Akarejelea akisema alhamdulillahi alladhi la yarani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hanioni. Akamwambia Sheikh astaghfirullah, Sheikh astaghfirullah. Akamsema mwalimu alhamdulillahi alladhi la yarani. Kisha mwisho akatafsiria akamwambia maana ya alhamdulillahi alladhi la yarani ni hii, Kuna sehemu ambayo Mwenyezi Mungu alinikataza nisiende, asinione. Kwa hiyo sehemu hiyo mimi sijawahi kwenda, ina maana hajaniona. Kwa hiyo alhamdulillahi alladhi la yarani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hanioni katika sehemu aliyonikataza. Akasema naam, katika mashehe tumekubali wewe wajua Kiswahili na wajua lugha. Yaani kwanza ameleta kufuru, lakini kufuru ile maana sio kwamba hanioni Mwenyezi Mungu. Kuna yule mmoja akaja akamwambia wenzake, subhanallah, mimi nina kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana. Wakataka kumpiga. Wewe bwana, usimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu ala kulli shay qadir, Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni mweza. Wallahu maliku li kulli shay, Mwenyezi Mungu.